Jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maofisa kutoka mfumo wa hifadhi ya jamii 30 ambao wanatuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mafao ya mfuko huo wa hifadhi ya jamii wa NSSF kwa lengo la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao 30 waliokamatwa ni pamoja na Dorcas Kahwa, ambavyo ni sehemu ya ushahidi vimepatikana na watafikishwa mahakamani, za kujihusisha na mambo ya kugushi nyaraka mbalimbali na kupanga mipango ya kuyaibia mashirika haya zikiwemo mamlaka zingine za kisheria, kwani kufanya hivyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wataalamu walio kwenye mamlaka hizo hawatasita kumfuatilia mtu mmoja mmoja au kikundi na kuhakikisha wanakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria kama inavyotakiwa. Kwenye kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu wa 2024 limekuwa likisimamia mifumo ya haki jinai kuhakikisha watu wanaotuhumiwa wanachunguzwa kwa kina, wanakamatwa, wanapelekwa kwenye ofisi za mashtaka, lakini pia kuhakikisha kwa uzito wa ushahidi uliopatikana wanafikishwa mahakamani. Katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka huu wa 2024, kwa kutumia mfumo huu wa haki jinai yamepatikana mafanikio yafuatayo. Moja, watuhumiwa mbalimbali waliofikishwa kwenye mahakama mbalimbali zilizoko katika jiji la Dar es Salaam wamepatikana na hatia, wakiwemo wale ambao wanajihusisha na makosa ya kikatili, ya kubaka na kulawiti, makosa ambayo yanaonekana kuzua taharuki kwa kipindi ambacho tunakwenda nacho. Miongoni mwa waliopatikana na hatia ni pamoja na mtuhumiwa au watuhumiwa wafuatao: Joshua Saidi, huyu ni wa Kinondoni, amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya kulawiti na kubaka. Wakati huo huo, washtakiwa wengine ni Kamal Mohamed na Mfaume Hassan wa Kigamboni, na huyu mwingine ni wa Ukonga. Mtuhumiwa mwingine aliyepatikana na hatia ni pamoja na mtu aliyejulikana kwa jina la Justin Kasera, huyu ni wa Kinondoni. Huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 60 kwa tuhuma za kubaka na kulawiti. Mtuhumiwa mwingine aliyepatikana na hatia ni Meshak Michael, naye wa Kinondoni, amehukumiwa kifungo cha miaka 50 kwa tuhuma za kubaka. Mwingine alifahamika kwa jina la Babu Ali Mwenye Mvua, huyu ni wa Mburahati, ambaye wapo na wengine wanne nao wamepatikana na hatia na kufungwa vifungo vya miaka 30 kila mmoja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafuatilia na kuweka uzito mkubwa kwa makosa yote yanayohusiana na ukatili dhidi ya watoto, wanawake, na halitasita kufuatilia, kuwakamata, kuhusisha mifumo yote za ofisi za haki jinai na kuona kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria zikiwemo mahakama, na kutoa wito kwa wananchi wote ambao wanashirikiana na jeshi la polisi kukomesha makosa haya kuona kwamba wanafika mahakamani kutoa ushahidi na mwisho mamlaka za mahakama ziwe kwenye nafasi nzuri ya kutoa maamuzi. Kumekuwepo na tatizo kubwa la baadhi ya watu wanaotumia vyombo vya moto kutofuata sheria za usalama barabarani. Kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi mwaka huu wa 2024, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu sana na kufanikiwa kuwakamata watu wanaokiuka sheria za usalama barabarani na makosa 221,724 yanayohusisha magari yalikamatwa. Lakini pia kutokana na makosa hayo Makosa 173,000 yalikuwa ya waendesha pikipiki, na kati ya hayo makosa 48,534 walichukuliwa hatua mbalimbali, ukiachana na wale walioonywa na kutahadharishwa kuendesha kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Baadhi ya madereva wa vyombo hivyo vya moto waliofikishwa mahakamani ni 89, waliokamatwa kwa ulevi kwa kipindi nilichokitaja wa vyombo hivi vya moto, pikipiki na magari ni 60, waliokamatwa kwa kupita taa nyekundu na kutu wanabeba watu wanne mpaka watano, na matokeo yake wanakosa balance na kuanguka au kusababisha ajali mbaya, walikuwa ni 3,779. Makosa mengine ya kawaida yalikuwa ni 217,030 kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali. Tunafikiri umefika wakati wa kuwafundisha baadhi ya watu kwa vitendo, kwa kuwalazimisha kuzifuata sheria, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, lakini kuwachukulia hatua za kuwafikisha kwenye vyombo vingine vya sheria. Tunatoa ushauri watu wakiwa wamelewa au wametumia vitu ambavyo vinasababisha kupungua kwa akili za umakini barabarani, wasiendeshe hivyo vyombo vya moto, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni sehemu ya makosa na tutakuwa na ukaguzi wa kushitukiza. Malengo yetu ni kutosubiri ajali ndio tukupime. Tukiziona dalili za uendeshaji wako zinaelekea kuwa mtu ambaye inawezekana aidha huna maarifa ya kuendesha chombo cha moto au una kilevi, tutakusimamisha, tutakupima, na ikibainika umetumia kilevi, hatua za kisheria zitachukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litahakikisha kwa kushirikiana na mamlaka zingine za dola na zingine za kisheria, ulinzi unaimarika kwenye sikukuu hii ya Idi, kwenye nyumba za ibada, barabarani, mitaani, maeneo ya fukwe, lakini kwenye nyumba zile ambazo watu wanaenda kuabudu wanatoka. Malengo ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika na sikukuu hii inafanyika katika mazingira yaliyo salama zaidi.